Hatimaye Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna wamerudiana, na hili ni jambo la furaha kabisa kwa sababu kuna vithibitisho vimepatikana na vimeonekana wazi kabisa kwamba kweli Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna wamerudiana. Lakini watu wengi wanajiuliza kwa nini Tanasha ameamua kurudi kwa Diamond Platnumz. Inasemekana kwamba Diamond alikaa chini na kujifikiria kabisa kwamba Tanasha ni mwanamke wa pekee na alikuwa tayari kabisa kubadili dini kwa ajili yake, na hata walivyoachana Tanasha Donna hakuwa na kielele cha kurudi kwenye dini yake zamani. Moja kwa moja Tanasha alitulia kwenye ile dini ambayo alibadili kwa ajili ya Diamond Platnumz. Hivyo watu wengi wanasema kwamba kweli Tanasha Donna pengine alikuwa na mapenzi ya kweli kabisa na mapenzi ya dhati kabisa kwa Diamond Platnumz. Hata ukimtazama mtoto wake leo hii utajua kabisa kipindi kile Tanasha Donna alikuwa ametulia kwa mwanaume mmoja tu, kwa sababu mtoto huyu ni copyright kabisa kwa na Diamond Platnumz. Sasa bwana, kuna kitu ambacho kinaongelewa leo na moja kwa moja jambo hili ndio wazi na kithibitisho ambacho kinaonesha Diamond pamoja na Tanasha Donna wamerudiana. Kuanzia siku ya juzi hapa tunaona Tanasha amempatia mama Diamond Platnumz zawadi. Sasa sisi tukahisi kwamba pengine Tanasha ametuma zawadi hizi kutoka Kenya na amezileta hapa Tanzania. Kumbe hajatuma, amezileta mwenyewe, na hii inasemekana Tanasha sasa hivi yuko Tanzania na wamerudiana vizuri kabisa na Diamond Platnumz. Na kitu ambacho kinatuaminisha, kuna video ambayo imeonekana ikimuonesha Noel pamoja na Tanasha Donna. Noel mara nyingi sana ni mtu wa karibu kabisa na Tanasha. Akija tu Tanzania tunaona anakuwa na hangout sana na Noel ambaye ni designer pamoja na mwanamitindo. Sasa Noel ameonekana yupo karibu kabisa na Tanasha Donna, na kuna sehemu mbalimbali ambazo wamekuwa wakienda na kuna video mbalimbali ambazo wamekuwa wakichukua. Sasa video hizi ambazo Tanasha pamoja na Noel wamekuwa wakichukua, maeneo hayo hayo ndio maeneo ambayo sometimes Diamond Platnumz pia anaonekana akiwepo. Lakini sasa hivi unajua kabisa kwamba Diamond Platnumz yuko kwenye tour. Hivyo inasemekana kwamba kuna muda Diamond Platnumz anachepuka kidogo, anarudi hapa Dar es Salaam na anaonana na Tanasha Donna. Hivyo Diamond na Tanasha wameonekana wavuvi kempu. Hilo ndio jambo ambalo linasemekana sasa hivi kwamba kuna siku ambayo watu wamewaona kwa macho kabisa Diamond pamoja na Tanasha Donna, lakini kwa sababu ya ulinzi inasemekana kwamba inakuwa ni ngumu sana kuchukua hata picha za Diamond pamoja na Tanasha, lakini watu wengi wanasema kwamba Diamond na Tanasha Donna kweli wamerudiana. Na jambo hili Mange ameliona. Mange Kimambi ameona jambo hili na amesema kwamba ataingia chimbo na atathibitisha kwa uthibitisho wa picha au wa video kuonesha kwamba ni kweli Diamond pamoja na Tanasha Donna wamerudiana. Nashangaa sana, unajua mwanzoni pale watu wengi walikuwa ni kama hawampendi Tanasha Donna, lakini waliposikia sasa hivi kwamba Tanasha amerudiana na Diamond Platnumz, watu wengi wanasema afadhali bwana, kwa sababu Zuchu ni kama alikuwa anatupanda kichwani hivi, ni kama Zuchu alikuwa ameanza kututawala. Sasa moja kwa moja Tanasha amerudi, na kurudi kwa Tanasha Donna ni jambo zuri sana, kwa sababu tulikuwa tunatumaini kwamba kuna siku Diamond Platnumz ataweza kuseto na mwanamke ambaye tayari amezaa naye. Na Tanasha siku zote ni mwanamke ambaye anaonekana kabisa kwamba anampenda Diamond Platnumz kwa moyo wote. Basi hapo chini utaniandikia komenti yako, furaha yako ipoje baada ya kusikia kwamba Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz wamerudiana? Kwa sababu mimi na furaha sana kuona kwamba hatimaye Naseeb Junior anaweza kupata yale malezi ya baba na mama, na hili ni jambo ambalo tumepiga kelele sana kwamba Diamond Platnumz siku moja itabidi aweze kuact kama baba na aweze kuishi na mtoto wake kama baba pamoja na mtoto. Hilo ni jambo ambalo tumeliwishi sana, na sasa hivi moja kwa moja pengine tunaenda kushuhudia Tanasha Donna kurudi Tanzania na kuanzisha maisha mapya kabisa na Diamond Platnumz. Nikushukuru sana na tumpe pongezi zake Tanasha Donna kwa sababu amevumilia vitu vingi sana, na sasa hivi tunaona kabisa kwamba mama Diamond Platnumz ameshaanza kumpenda Tanasha Donna kwa sababu pengine kuna vitu Swahili umetokea hapa na pale kati ya Zuchu pamoja na familia Diamond Platnumz, na ikapelekea familia kuanza kumchoka tena Zuchu na kuanza kumkumbuka Tanasha, na ndio maana Tanasha amerudi nyumbani kwa Diamond Platnumz. Nikushukuru sana na usisahau kusubscribe, kuminya alama kengele ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata habari zetu za kila muda. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema rafiki yangu.